Twende.
Ah, Mikayo hapo sasa.
Kwa nini una furaha leo?
Hapo Mikayo ni
Yaani nataka kuuliza kama una furaha. Cheza zako.
wewe ni Yanga unaonekana.
Eh, twende.
Mchungaji Mashimo wewe ni Yanga, alishakuona. Mbona furaha sana?
Leo nina furaha kweli. Nina furaha kwa sababu Mungu amefanya zaidi ya kufanya. Leo nina furaha. Matunda ya Yanga, mchungaji wa mchongo, nabii wa mchongo, nikisema Yanga inaenda, inaenda. Nikiifungia naifungia. Lakini ninayo furaha. Unajua huyu Alikamwe amezimia kwa sababu nilivyomwambia kwamba Yanga nimeifungulia inaenda robo fainali, hakuamini. Alikamwe nilimpigia nikamtumia na ile naona unabii. Baada ya mwananchi mmoja kujitolea, mpenzi wa Yanga, akasema mchezaji MASHIMO wewe ni Yanga kabisa, damdamu kabisa, itakia Yanga mema, fungua milango Yanga iende, mimi nitachukua wajibu, sadaka nitatoa. Sadaka imetumwa kabla ya mechi, na baadhi ya fedha ambazo nimepewa sadaka kwa ajili ya ushindi wa Yanga kwenda robo fainali zitatumika kwenda kuwalipia faini mahabusu wafungwa ambao wapo gerezani. Walitakiwa tu wafanyeje? Walipe faini 200,000, 300,000, 400,000, 1,000,000. Na kwa nitaitumia pesa hii kwenda kuwasaidia wale wafungwa waliohukumiwa kwa sababu wamekosa faini, na nitaendelea kwenda gerezani kupeleka misaada kwa baadhi ya wafungwa. Ndio maana Alikamwe baada ya kuona ule ushindi Yanga imefuzu akazimia. Kwa kinywa chake Alikamwe lazima aseme mchungaji MASHIMO kwenye nabii, I'm a prophet. Ngoja nimpigie, ngoja nimpigie, leta simu yangu, ngoja nimpigie, ngoja nimpigie Alikamwe, ngoja nimpigie. Yeah. Mimi ndiye nabii, I'm a prophet, hakuna mwingine. Alikamwe. Nampigia simu Alikamwe hapa sasa, nampigia kwa namba ambayo hana. Hii hapa. Ngoja muone Alikamwe. Huyo nita.
Kamwe pokea simu kamwe.
Alafu Yanga sana safiri sasa hivi
Airport.
airport hapo, kwa hiyo
Kama hataki kupokea simu.
Wako ripoti.
Safiri ya Yanga hapa.
Ngoja nipigie kwa namba anayojua. Ngoja atapokea tu.
Kama hataki kupokea simu kama.
Huyu hapa. Huyu.
Edo. Edo.
Hapokei simu. Sasa iko hivi. Niwashukuru sana mashabiki wa Yanga wenye akili. Shabiki wa Yanga mwenye akili ni yule anayejua thamani yangu, kwamba mimi ndio nabii, na wakatuma sadaka kwa ajili ya ushindi. Kwa Mungu hatubeti, kwa Mungu hatubeti. Wametuma sadaka nami nimeipokea, na sadaka hiyo inaenda kuwa baraka kwa watu wengine magerezani. Sadaka nimepokea, nyingine nitakula bata na nyingine nitaenda kuitumia watu wengine. Lazima nijipongeze, lazima. Nimeipeleka Yanga robo fainali. Neno la nabii ni sheria, niliwaambia Yanga itaenda kwa kinywa changu. Hakuna uganga wala uchawi wa kuzuia kubatilisha maneno yangu. Leo Yanga imetoboa kwa neno la nabii. Nabii Mikaya, mchungaji wa taifa, mwana wa nabii mkuu. Leo mtasema nini?
Sawa.
Mtasema nini?
Sawa.